Queen, hivi kweli imeanza?
Nikipita pale washa mataa, maana mimi ni star, mimi na shoot my gratata, gratata.
Homeboy Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli kwenye TV yako. Guess what? Bwana, niko na mrembo hapa. Mambo vipi kwanza?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sofia.
Sofia. Bwana, kama unavyoona mrembo mkali hapa Sofia, niko naye hapa kwenye Hivi ni Kweli, na kama unavyojua yani no cap mzee wangu. Yani hapa sisi tunafanya kwa sababu tuna uwezo wa kufanya, hatufanyi tu kwa sababu watu wanataka tufanye. Hilo inabidi ulijue, na unajua kabisa Hivi ni Kweli ni bonge moja la show ambalo siku zote maujanja yanafanyika humu ndani, alafu sisi tunaondoka kinyamwezi. Sasa leo kwenye Hivi ni Kweli mwanetu Mwijaku na akatuweka hapa mpaka sasa hivi, na ndio ambaye tunamsubiri hapa. Anapigwa mtu kama ngoma, kama nilivyokuambia, yani anapigwa mtu yani Mwijaku leo. Yes, muongeaji bwana hapa sana. Tunataka tuone sasa hapa sana au itakuwaje? Homeboy nembo wa mtaa Motown Sanya, Abdi Sneaker, miguu mikali OG, kinyamwezi kabisa kwa mwanangu wa Abdi Shuzi, Abdi Sneaker pale mjini Kariakoo. So make sure unasogea pale Kariakoo Msimbazi, afu unapata viatu vikali vya kijanja OG. Alafu nakwambiaje, miguu mikali, nguo kali, ukipendeza ni kutoka kwa Oscar Fashion Kinyamwezi. So make sure unamwagiza mzigo popote pale ulipo, kwa sababu analeta. Kwa wanangu wa Mbeya Green City, sogea pale kwa Oscar Fashion dukani mapema, chukua mzigo, enjoy maisha. Niko na Mwijaku leo hapa kwenye Hivi ni Kweli. Homeboy wagwan, mama naitaka hiyo.
Wewe ndio watu walibeta vimita kutia makofi saizi hapa.
Nipige.
Unapeleka sana kufunga.
Sawa kaka, nimekubali.
Kwa sababu mimi nimeoa afu unaletea upumbavu.
Mimi nimekubali. Kwani yeye anavyofanya nje kwamba ajui kama yeye ana mke?
Mimi
Jui kama una mke?
sijawahi kuchepuka.
Huo ni uongo Mwijaku. Mimi chizi, wewe unanifanya watu mimi wanione chizi, si ndio?
Sawa, umetembea na mimi hapa nina nini? Hapa nina alama gani hapa?
Upo kuna lala mimi kujua?
Wewe una kitu gani cha kulala na mimi? Sampuli, hem tazame kwanza. Ngoja nichukue simu nimpige polisi kwanza.
Umejitafuta sasa hivi, umejipata, uko vizuri, ndinga mpya kila siku, una push tu.
Kabisa. Na tunapoelekea ni raha ya kuwa na mwanamke mwenye hela, mwanamke ana CPA ya accountant. Na mimi nikwambie tu, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, naambia kwa Mwenyezi Mungu alhamdulillahi rabbil alamin kwa kunipa mke mwenye hela, kwa sababu wangapi watu maarufu wana wanawake hawana hela, wangapi watu maarufu wanateseka mpaka leo, wanawake zao hata kununua nyanya hawawezi. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanamke ana CPA nzuri, analipwa mshahara mkubwa, lakini ule mshahara ananipa mimi.
Kitambi kinakukera?
Akinipa sasa mbona kinaondoka? No, nafanya mazoezi.
Akiondoki ndugu yangu, kwa mazoezi ambayo umeyafanya kwa muda mrefu.
Sikuwa hivi. Mimi nilikuwa na kilo 110. Nilikuwa na kilo 110 na nilizipima mwenyewe nikaona 110, lakini baadaye baada ya kuanza mazoezi mwezi mmoja nikakuta nina kilo 95.
Kaka Mwijaku,
Umekuwa unatembea nchi nyingi. Samahani.
Samahani dada, tunamaliza kushoot hapo.
naomba kuongea naye mara moja.
Kuna kitu na record.
Mimi nataka niongee naye mara moja.
Tunarekodi one time. Mara moja sasa mchukua mtu hivyo.
Sasa mpaka niamue mwenyewe mimi.
Ukamue.
Niamue.
Ndio maana nikaomba.
Alafu wewe ulivyovaa hivi, mimi ni Muislamu, huwezi kuongea na mimi hivi. Haujajistiri.
Kwa hiyo niongelee hapa hapa.
Angalia hapo. Tatizo nataka kuangalia, mimi sitaki kutazama. Haujajistiri, unaitwa nani? Jitambulishe, mimi fulani, natoka sehemu fulani.
Wewe unanijua.
Mimi siwezi kujua mwanamke kama nikujue wewe unaitwa nani mpaka nikujue.
Unanijua.
Dada, basi tumalize kwanza kazi yetu alafu tuendelee.
Ah, mimi na shida naye, na shida naye.
Kwa dakika moja.
Unamjua?
Mimi na shida naye.
Unamfahamu?
Naongelea kitu gani?
Mimi na shida naye.
Unamfahamu?
Au una shida ya hela? Kama una shida ya hela nikupe.
Sina shida ya hela. Hiyo sio shida yangu.
Ah, kama unasema no, mimi simjui.
Msikilize. Unamfahamu?
Simjui. Kama una shida ya hela,
Wewe una shida gani?
Mimi na shida naye.
kama una shida ya hela nikupe dadangu.
Shida gani yani?
Mimi nilichokuja kumwambia hivi tu, nilichokuja kuambia bana, mimi na ujauzito wako.
Wewe usikao kwa mwewe dada.
Mimi sio mwehu. Mwijaku nakujua.
Wewe usikao kwa mwewe. Haya wewe nisikize.
Mwijaku nakujua.
Wewe unajua tualibeta vimita kutia makofi zaidi hapa.
Nipige.
Nipige.
Hata naribia swaumu unajua ninapoelekea.
Ah, mimi nataka nipige.
Wewe msikilize wewe, kwani wewe ngoja samani, wewe shida ni nini?
Mimi chizi, mimi sio chizi mpaka nije hapa nikwambie mimi na mimba. Wewe usiingilie, usinomba usiingie.
Mimi
Ah, sitaki. Wewe kwa nini unaingilia vitu ambavyo mimi naongea na wewe?
nisikize leo. Mimi nitakufunga. Unapoelekea sasa nakufunga.
Sawa kaka, nimekubali.
Kwa sababu mimi nimeoa afu unaletea upumbavu.
Mimi nimekubali.
Mimi nimeoa afu unaletea upumbavu.
Kanifunge, twende.
Unajua kama huyu ana mwanamke wake na ana mke wake.
Najua, kwani yeye anapofanya nje kwamba ajui kama yeye ana mke?
Mimi
Kama una mke?
na mke tena na mke mzuri kuzidi wewe. Wewe unaweza ukampitia mke wangu.
Mwijaku na mimba yako.
Tena shika adabu yako.
Hebu kaa pale kwanza tumalize dada, samani.
Ngoja tukimaliza tutaongea naye.
Naomba tumalize kwanza afu utamalizana naye.
Yaani kama vile mnaingilia sana basi.
Ah, wewe utaenda kuongea naye.
Alafu mimi sio, ngoja, wewe nyamaza.
Ah, kwa nini muingilie?
Mimi unisikilize.
Mimi naongea na Mwijaku.
Mimi wewe sio sampuli yangu hata siku moja.
Mimi si hainihusu. Ushalala na mimi na mimba yako.
Tulikutana wapi?
Mimi kwa nini hutaki kujua kwamba nilikutana naye wapi?
Sikuwahi, mimi sijawahi kuchepuka.
Huo ni uongo Mwijaku. Mimi chizi, wewe unaona mimi chizi kwani?
Hapa nina nini? Hapa nina nini?
Unataka kunifanya watu mimi wanione chizi, si ndio?
Sawa, umetembea na mimi hapa nina nini? Hapa nina alama gani hapa? Wewe umetembea na mimi hapa nina alama gani?
Siwezi kuongea vitu kama hivyo.
Sema, nimekuruhusu mimi, sema.
Ah, sitaki, siwezi kusema vitu kama hivyo.
Tuko hapa wenyewe.
Sasa
Kwa nini niseme vitu kama hivyo?
Sema hapa nina alama gani?
samani.
Unatupotezea muda.
Ngoja, mwache.
Ah, kwa nini niseme vitu kama hivyo? Kwa nini niseme vitu kama hivyo?
Nisikize.
Sitaki.
Sema wewe umetembea na mimi. Hapa nina nini?
Wewe kubali kwamba una mimi. Ah, wewe kubali kwamba mtoto wako. Kwani kuna shida gani?
Mtoto wa alama?
Haramu.
Unipe mtoto wa alama mie?
Uvo kuna lala mimi kujua?
Wewe una kitu gani cha kulala na mimi? Yaani wewe una kitu gani cha kuvutia mimi ulale na mimi?
Sasa dada,
Wewe una kitu gani?
Nataka kiki tu wewe bwana Mwijaku, unapotezea muda.
sikiliza dada, samani.
Wewe una kitu gani cha kulala na mimi? Una kitu gani?
Ha.
Maskini mbwa wewe. Huna mbele, huna nyuma.
Haina shida.
Sasa endelea.
Mjalana wewe.
Mtoto ni wa kwako Mwijaku.
Kazae.
Tunapotezana muda Chobi, mchukue bwana dada tuondoke.
Wewe kama mtoto wa kwangu nenda kazae.
Mimi nachotaka ni jinsi ya kumlea huyu mtoto.
Sikiliza.
Sasa umeshamzaa akifa.
Kwa nini afe? Ndio unachoombea kwamba afe?
Wewe umeshazaa kazae.
Wewe unataka kuombea mtoto wangu mimi afe, si ndio?
Wewe umesema mjamzito.
Sikiliza basi.
Ah, ngoja kwanza. Yaani kwa nini aombe maneno kama hayo? Kwa nini aseme kwamba nataka mtoto wangu mimi afe?
Nisikilize.
Sasa unataka nikupe na matumizi, nitakupaje na matumizi?
Dada bwana
Samani.
Mimba ya nani? Mimba ya nani? Mimba ya
Sina mimba.
Chobi, hebu njoo basi mtoe basi tufanye sisi
kwako. Ya kwako.
Wewe
unatuharibia tu
tumalize bwana.
dada, njaa itakuua.
unamharibia.
Ngoja nikupe hela uende kwenu, njaa itakuua. Nani ampela?
Mwijaku achana naye.
Wapumbavu nyie. Mimi ni mpela huyu.
Njoo dada.
Mwe mnamjua hata alivyo.
Subiri moja kwanza nani ashoot.
Ona alivyo. Amevaa kihuni.
Muone, muone. Yaani kwa nini unifukuze? Mimi hata siondoke.
Hebu
No.
Nielewe, nielewe.
Huyu sikaa na tatizo la afya ya akili.
Mimi na tatizo.
Nakufunga mimi. Acha masiara, nakufunga.
Kanifunge. Mimi na mwenyewe nasubiria, kanifunge.
Huyo mna mtu sasa afu afu
Nakwambia nitakufunga, nitakufunga.
Kanifunge Mwijaku.
achana naye, hebu kaa huko basi dada.
Nifunge. Mimi nataka Mwijaku anifunge, ananitishia. Hiyo ni kunitishia maisha.
Kwa sababu haone, huna sababu.
Unanitishia.
Tulia basi hapo.
Huyo mimi natembea na mwanamke ambaye yebo. Mwanamke ambaye yebo.
Haihusiani.
Hakuna, yaani mimi mtoto nimuogope? Mimi namudu huyu mtoto.
Ini haihusiani. Kubali, kubali kwamba mimba ni ya kwako.
Nikubali nini? Nikubali nini?
Mimba ya kwako.
Mimi sio mchafu.
Wewe sio mchafu.
Sio mchafu mimi.
Dada msikilize huyu hapo.
Nimekuuliza kama umetembea na mimi, sema. Ah, mwache mwache. Wewe umetembea na mimi, hapa nina nini?
Siwezi kusema kwenye media, kwa nini niseme?
Hapa nina nini?
Sababu
Sema, hakuna media hapa, wote wamezima. Hamna shida. Sema hapa nina nini? Nimekuruhusu. Hapa mimi nina nini? Hapa nina nini? Na wote nawaonyesha, ngoja, hapa nina nini?
mimi shida yangu nitaka ukubali. Mimi sitaki kujua kwamba una nini au hauna, inihusu. Sio shida zangu.
Sasa nikubali nini?
Sasa samani.
Mimi nitaka yani kuhusu watoto. Yani hata yani kulea.
Wewe kwanza, wewe una uzazi, nionyeshe kidude kilichosema wewe mjamzito, nionyeshe. Tuonyeshe kidude kinachoonyesha una mimba. Nani aenda kapime naye?
Twende tukapime.
Mimi yani niongoza na huyu?
Tukapime sababu ningeleta hapa.
Sasa aende naye akati juu.
Wewe.
Dada kwani umemjulia wapi? Samani lakini wewe umemjulia wapi?
Mwijaku mimi nimekutana naye mpaka nikalala naye na nina
Wapi?
Wapi?
mimba yake miezi mitatu.
Wapi?
Ni wewe usitaki kujua wapi?
Wapi?
Wewe kwa nini unataka kujua wapi?
Ndio useme.
Sasa si ndio tuko naye hapa?
Mimi ndio tunafanya mambo yetu hapa kipindi chetu.
Wapi mmekutana? Lazima ujue mtu umekutana naye
Wapi?
Yeye mwenyewe anajua.
wapi na
Wapi nimekutana na wewe?
Anajua.
Mwijaku unamfahamu?
Ruka.
Mimi sio kumfahamu. Sijawahi kukutana naye.
Ndio shida ya wasanii mnavyokuwa, mkishapata vihela vyenu tu mnaruka wasichana wote, wakati nyinyi hapo mnanunua sana.
Au unajua nyie mna tabia samani.
Wewe unajiuza kwa hiyo.
Mimi sijiuzi, lakini mimi ulikutana na mimi.
Wewe utaku wapi?
Ulikutana na mimi?
Wapi?
Kwa nini unataka wapi? Kwa nini usikubali?
Ndio useme.
Haya, kwa nini usikubali?
Haya, mimi natembea na watu 50, nitajuaje nimekutana naye wapi?
Una matatizo dada.
Kumbe unatembea na watu karibia 50.
Ndio nimekwambia natembea na watu zaidi ya 50.
Ulivyokuwa unaruka sana masaa yote, unijue.
Sikujui eti utembee na mimi wewe mwanamke kama wewe utembee na mimi.
Hem, tulie basi bana.
Mimi wanawake ninaotembea nayo ni expensive.
Unaniumiza.
Tafuta njia pa kwenda.
Unaniumiza alafu
Huna mbele huna nyuma, we huna sababu hata ya kusimama na mimi.
Basi pole. Kaa pale. Hebu achana naye. Hebu tuongee tumalizie bwana.
Hakuna. Hawa watu mkiwaendekeza hawa wewe utaharibu, utakuja kuharibia watu maisha.
Utamharibia, ana ambassador wa
Hapo tutakupiga wewe dada, tutakupiga sisi.
mimi mwenyewe nasubiria niguse.
vitu vingi.
Tutakupiga nakwambia.
Mimi mwenyewe nasubiria niguswe.
Ah, msimpige kesi, watu wamefunga.
Nipige.
Wewe nisikize, wewe huna akili.
Msikilize.
Akili huna. Wewe akili huna, huna akili, akili huna.
Ngoja malizana naye.
Mimi akili
Asa wewe dada samani.
Tupo tunafanya mazungumzo
ninazo. Mimi
Wewe umetoka huko.
mazito hapa.
akili ninazo. Mimi sio chizi.
Umetoka huko.
Nimetoka nilipotoka na najua Mwijaku ni nani na nina mimba yake miezi yangu mitatu. Hutaki tu tukapime. Amua.
Uniinue mimi? Mpumbavu wewe, mimi star.
Yaani unipeleke na upumbavu wako.
Ndo shida hiyo.
Kufanya huko nilete mimi.
Hebu achana na bwana, njoo tumalize.
Yaani ndo shida tayari ushakimbilia kwenye ustaa.
Huyu wewe sema una njaa umekuja kuomba hela na hela sikupi.
Ustaa maana yake nini? Na mimi sina shida na hela zako.
Kilichokuleta kitu gani hapa?
Nimekuja kuongea nawe sababu nimekuita kistaarabu tu pembeni niongee na wewe.
Huna haja wewe utaongea nini na mimi?
Umekataa.
Hawa watu usiwachezee, hawa msiwachezee hawa.
Ndiye bwana.
Mwe huyu karuka na akili.
Mimi sijarukwa na akili.
Unaitwa nani? Unaitwa nani? Jina lako unaitwa nani? Jina lako unaitwa nani? Ngoja niambie unaitwa nani? Haya niambie unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Jina lako. Unaitwa nani? Na pochi lako la bei rahisi.
Sofia.
Tazama.
Wewe mwenyewe umelipenda.
Nipende wapi?
Hela zako hizi. Ndio maana nimenunua pochi yako.
Mimi nitanunua pochi la shilingi 3500.
Kwani umenunua wewe, si umetoa hela wewe? Tie mama.
Hebu ngoja nichukue simu nimpige polisi kwanza.
Ndio mambo ya Pige bwana masuala polisi ya nini kwa kike unaenda kuanza kumpigia polisi ya nini sasa na wewe?
Mimi wewe nakutia ndani. Namtia, nataka nikufundishe adabu nikutie ndani.
Usimpigie bwana. Achana naye.
Ngoja.
Mtoto kike yani kwa katushinda sisi mpaka wewe uanze kupiga simu polisi.
Namtia, nataka nikutie, ngoja.
Ah, achana na hayo mambo bwana.
Nakutia ndani.
Mwenyewe nasubiria
Mimi nakutia ndani.
Wewe nenda bwana, unaenda polisi sema
unitie ndani, mwenyewe nasubiria, nasubiria sasa. We, mimi mwenyewe nataka ili tu ambaye tukapime ajue kwamba nina mimba.
Namtia ndani, nataka nikutie ndani. Wewe tukunyooshe sababu utakuja kuharibia watu siku nyingine, ndio ujue kuwa wengine sisi hatuharibiki.
Unakimbilia polisi.
Ngoja. Ngoja. Nataka watu kama nyinyi mnatakiwa mtiwe ndani sasa hivi. Afande nani?
Naam.
Ndugu yangu vipi hali? Mwijaku hapa naongea.
Ah, niambie baba.
Uko da uko wapi?
Eh, nipo da.
Bwana nina kizungumkuti hapa ndugu yangu, kuna mtu, kuna binti amenifika kama nilikuwa nafanya shughuli zangu, lakini kuna binti kaja hapa ananiletea vitu sintofahamu. Yaani mimi nipo nafanya zangu interview, huyu binti kaja anakuja ananiambia mimi nina mimba yangu katikati ya mazungumzo.
Ndio na mimba yako. Kwani unakataa?
Simjui, sijai kukutana naye.
Uongo. Ushasema umekutana na watu karibia 50 wakumbuki.
Nipo Escape One, mimi nitakutia ndani wewe dada wewe.
Mimi nasubiri unitie ndani sababu najua atasema lazima waseme tukapime.
Niko Escape One hapa.
Na humjui kabisa.
She Dani, mimi naye tunaheshimiana.
Sasa mbona unaenda kuongelea pembeni?
Pwani iko hapa nani?
Ipo hapa hapa kama unakuja Clouds hapa.
Sasa unaenda wapi huko?
Mbona natuma gari sasa hivi ije mchukue hapo.
Yaani na sasa yani kwa sababu anataka kuharibia watu, naomba fanya hivyo ndugu yangu. Mimi niko hapa Escape. Nataka nikufunze adabu wewe.
Mimi mwenyewe nasubiria.
au bwana afande asiite bwana. Tunamaliza hii.
Nakutia ndani. Unakutia ndani. Analeta, ngoja lete.
Usinitishie, unanitishia sana.
Kama umetumwa kuniharibia ndoa yangu, ngoja nikwambie, kama umetumwa, ngoja nikwambie, kama umetumwa, nataka nikunyooshe wewe.
Sikiliza. Ngoja mimi ngoja. Nisikilize. Mwijaku.
Ujue mimi sio kushinda, sio mwezio.
Hebu dada tulia. Sasa sikiliza. Bwana wewe Mwijaku. Tunashuti bwana.
Mbona unaingia katikati?
Tunashuti bwana. Hebu kwanza afande asiite kwanza hao watu bwana.
Nyoa pumbavu mimi.
Pigie kwanza asilete defender bwana. Hebu pigie bwana. Pigie ataleta defender sasa hivi hapa bwana.
Da.
Ataleta defender hii mieyusho hivi ni kweli unajua hii. Reality. Hebu mpigie bwana, mwambie walikuwa wanashuti bwana.
Ngoja simwambie nyio, hasa jifanye ujinga sasa.
Oh, atakaleta kuleta afande unajua hapa analeta defender.
Anatumika sasa.
Oh.
Sasa kwa nini hujasema mapema mpumbavu?
Ah, sasa sipeje wakati wewe umekimbilia kwa polisi.
Likija pila mtajua pa kuzungumza.
Ah bwana.
Mama mzazi mtajua pa kuzungumza.
Ah, wewe ndio utazungumza na mwambie ashaondoka.
Middle name up top, middle name up top. Nikipita pale washa mataa, mana mimi ni star, mina shoot my gratata, gratata.
Sasa msifanye sasa mimi
Wewe mwambie ashaondoka. Mtumie message, mtumie message bwana ashaondoka.
Anaongea. Anaongea sasa.
Tumie message.
Sasa anaongea.
Tuma message.
Ndio anapigia ni. Mwache aje.
Tuma message bwana.
Nimekula kwenu shauri yenu.
Tunamwambia dada mwenyewe ashaondoka.
Afande nani? Basi hapa ndo anaondoka. Huyu sijui alitumwa ni mwewe anakimbia.
Anakimbia eh?
Kwa jaribu mimi.
Ah, basi
Bwana asante sana ndugu yangu. Na pole kwa kukusumbua. Nilishtuka sana nikajua maana sija.
Mikocheni B hapo.
Na mimi nikahisi katumwa, si nikaogopa.
Muda wote karibu Mikocheni B hapo.
Nashukuru ndugu yangu, na samahani ndugu yangu.
Ah, poa.
Sasa afande wa nini mapema hivyo?
No, mimi mjini, mimi na watu.
Eh, afande.
Mimi ufikiri ndashtusha ovyo ovyo. Na dada ulikuwa unalala leo, ungetoka miezi mitatu.
Wamekuvuruga akili unajua.
Sasa mimi nikaanza kwa sababu mimi nikawaza huyu mtoto sijikaa katumwa. Unajua dunia sasa tunapoenda watu wanaweza katumwa. Sasa usiwe katumwa, umekuja kuniharibia ndoa yangu.
Sema ndugu yangu haya Mwijaku bwana. Umeshindwa kulimaliza mwenyewe mpaka afande.
Mimi mtoto kike usimguse.
Afande wa nini sasa?
Yaani kataka kumtoa ukimgusa ni kesi. Kama wewe unataka kumvuta hivi. Huyu ukimshika tu kivivuta, atakwambia wamenibaka, ameniumiza, amenishambulia la kanidhalilisha. Ndugu yangu, miaka 21 jela sheria. Au miaka 10 jela au faini milioni 21. Unayo?
Umekamatika leo.
Ah, sijakamatika. Nimetaka kumtia ndani.
Umekamatika bwana.
Sababu wewe ungepotea. Mimi usicheze na mimi. Na hii watu wajue. Mimi sio mtu wa masiara. Yaani mimi sio mtu, mimi sikuficha, sio mtu wa masiara. Mimi nawaambia watu nakutia ndani, nakutia ndani. Na mtu nakutia naambia bwana, mimi usinifanyie utani. Sababu sheria naijua.
Sina utani.
Ndio maana mimi nikakataa kumgusa huyu. Najua ni binti amekuja, nikasema nisimguse. Kwa sababu binti ukimgusa ujue amekuja na kitu gani. Pengine amekaa na mtu ana rekodi, ndio mimi kanazunguka na mtazama. Siwezi kumgusa. Sheria hiyo wapi? Piga polisi. Na ulikuwa unafuatwa na defender. Usifanye tena siku nyingine utoto. Nikachelewa kwa anafungwa huyu. Nisikuficha, ulikuwa mimi sifanyi utani. Mtu msingie mtu akwambia nenda na mjaribu Mwijaku, usinijaribu.
Umeogopa basi. Wewe umeogopa, umeloa kwa.
Mimi sikuogopa. Mimi nilichokuwa nafanya sasa sina uhakika.
Basi. Wewe bwana.
Sema mtoto anajua kuigiza huyu mtoto huyu.
Sawa. Kakaza.
Mtoto huyu. Sasa mwanzo unajua mimi mwanzo roho inasema msukume, lakini ukimsukuma mtu wa kike, mimi najua sheria nazijua, nazifuatia sana. Huyu sijakaa au mwanzo inawezekana changamoto ya afya ya akili
Au akaanguka.
au inawezekana katumwa. Msema lakini la mwisho kwanza nikasema maadui ni wengi. Nishaekewa mtego kwa sababu huyu hapa huwezi kuamini huyu mtoto hapa angekaza, mimi nisingeondoka mpaka defender ligi. Kwa sababu nilikuwa naogopa hapo, ujue maadui sisi umaarufu na unaonyesha pengine watu wameshatega vitu vao pale. Unakwenda tu unakuta kwa hapa ndio maana nikampigia afande. Sema huyu achombwela pia nikaa na wasiwasi pengine ametumwa, kumwambia tulionana wapi? Alafu nikamwambia hapa nina nini?
Una alama kweli hapo nini?
Sina chochote. Sina chochote mimi. Yule anamwambia hapa nina nini?
Hiyo kali sana hiyo.
Kwa sababu na mimi kwa najua.
Hapa nina nini? Yaani wewe si unanijua?
Lakini sina chochote hapa.
Angesema una chochote.
Angesema chochote angeenda. Ndio lakini sasa wewe nipatia huyo, akaanza kukaza. Ukaanza kuniambia miezi mitatu. Ushapata? Kwanza miezi mitatu. Sasa angeniambia umekutana mimi kwa sababu mimi sichepuki. Sema mtoto anajua kuishi. Unaona?
Sofia.
Unataka Sofia, unaigiza?
Hapana.
Hauigizi? Ingia kwenye tasnia. Yaani ingia kwenye sanaa. Kuna hela zako. Yaani sikuficha kuna hela zako kwenye sanaa, kuna hela zako. Sikujua. Sema afu mpumbavu kanipatia sana. Sababu nitengeneza bwana, kuna documentary com. Nikaa na wazi.
Documentary tu. Yaani
Sasa utatizo mpaka kwa sababu niambia documentary tunaenda content inaendaje? Ushapata?
Afu na ulivyotusumbua hapa kukusubiri, tukasema ni wewe lazima tunayotukulize. Na mpaka mwisho kwa sababu huyu unajua huyu tayari alisha.
Ah, sasa mimi huyu alivyokaa, alivyoendelea kunipigia simu, nikasema inawezekana documentary ni kweli. Huwezi kuamini nilikuwa kuna mtu amenipigia mjini nikasema hapana, ngoja niende kwanza. Sema mtoto hatari. Sema bahati ya Allahu Akbar. Sema nishabadilika sasa hivi, nimeacha vitu. Yaani ulikuwa unaondoka na mimi. Yaani enzi zangu za ujana sikuachi. Sema sasa hivi nishakuwa mtu mzima, nina ndoa, umri ushaenda, wa kuanguka kesho. Enzi zangu hapa tumemaliza, huondoki na. Nakwambia twende tukafanye kweli.
Bwana. Huyu ndo Mwijaku bwana.
Kiukweli mdogo wangu leo unataka kunivuruga.
Naam, unataka kusema hii ni new season ya Hivi Ni Kweli.
Unataka kunivuruga mpumbavu. Umekuja na kamera mbili nikajua kwa vote ni documentary.
Na documentary imefanyika kwa ukubwa.
Sio maana nikaacha hadi simu nimeenda kuacha pale kwa sababu nikasema mimi documentary mambo ya simu kuita hapa. Nikaenda kuacha simu kwenye gari, nikachukua miwani mwenyewe nipendeze ning'ae. Mnaniletea drama hizi wewe, nalipanga niwape laki laki. Mwanzo no, siwezi kuwapa.
Tupe hata kumi kumi.
Tena nilikuwa nimebeba hela yenu.
Laki nyingi teni tu.
Nilisema kwanza mwanzo kwanza kusema vijana wale lazima watakuwa watano au sita. Kwa hiyo nikasema nibebe 600,000. Uweze 1 2 3 4 5. Simu 1 2 3 4 5 6 mpo 6. Na ile 600,000 nilikuwa nimewabebea.
Kweli?
Lakini kwa hichi mlichokifanya hapana.
Tupe teni tu.
Hapa mimi nilikuwa nawapa laki laki niliwatengea. Kipindi mwezi wa kichuma huu.
Ah, hiki chuma hiki.
Niliwapangia kweli. Hii nimetoa benki niliwapangia.
Wewe huyo utupe sisi.
Nilisema mpya. Mpya sisi hapa nyingine. Kwani unasema mpya hizo sio?
Amini nipe hii tu.
Nikasema huu ni wakati vijana waokote.
Basi chuma.
Lakini kwa sababu content tuliokuja kuifanya sio ilikuwa kichwani mwangu. Meta content nyingine hamuokote.
Bwana, yote ataongea, atafanya nini, lakini leo bwana amepatanika.
Maokoto hamna.
Umepatanika hujapatanika? Ongea, unajua kuna vitu vingine ni kukiri tu, kukubali tu kwamba bwana leo.
Leo kwa sababu nilisha panic. Yaani leo nilipatikana.
Wewe hapa una nini hapa?
Sina kitu. Na mimi sikuwa namvuruga tu.
Hiyo nimeikubali sana. Wala Mwijaku kang'aa leo.
Kwa sababu hapo alichokuwa ananichanganya mtoto huyu anakaza. Nikasema huyu ni mweu, au anataka nimguse anipe kesi.
Nikafungwa. Mshapata? Kwa sababu hapa siondoki. Ah, bwana huyu ana confidence gani? Mshapata? Oh kaka niache. Huyu naye anajua kweli kaeka hivi kamera. Ah, mimi nikajua huyu arekodi kweli kaka hivi. Nikajua kweli arekodi huyu mtoto kweli mambo serious. Mbona? Kwa hiyo nikajua mtoto sasa huyu anasogea pembeni. Nani mtoe? Mtoe bwana, mtoe. Kwa hiyo nikaja nikamwambia usimtoe, abaki mpaka tujue kweli wake. Baadaye ikaja ile kipindi chako, lakini no. Kipindi chako kile kinakuwa kaka kwenye gari. Umeshapata? Kwa lazima gari ingekuwepo. Lakini cha pili naona una base sana, tuendelee na interview yetu, unatoka kabisa unamfuata unamkimbia demu. Mmoja bwana tuendelee na mambo yetu, demu tumwache akusubiri kule. Lakini sasa nikasema tukisema nisubiri hapa, nikubali nifanye na wewe, mkimaliza mtaondoka kama wako wengi wakinizuru. Kwa hiyo ndio maana nikaa nakataa usiendelee sasa. Ni bora tubaki wote ili likitokea kutokea mje mnitetee. Kwa sababu ya Mungu umeweza kuja vidume hapa sita. Wakwambia wanataka kuolewa, hawataka kuolewa. Na mtoto amekaa pembeni na simu, chagua hapo. Ha, boy kasema pumbavu hapa sirekodi kitu. Ndio maana nikakataa huko pumbavu angalia turekodi, kabla sirekodi. Nikasema basi hamna kurekodi. Kwa sababu mkirekodi nyinyi mngeondoka mngeingia kwenye gari. Tena nimesikia mtu kapigiwa simu ndio tunamalizana Mwijaku tunakuja tunaenda kwa jinako. Huyu akanichanganya kusema kwa junako. Kwa hiyo sasa nikawa hawa wakiondoka hapa huyu dada sijui amekuja na watu gani.
Nitakuwa siondoki hapa.
Atanidhuru. Ah, sasa nyinyi mfanye mkimaliza kwa Mwijaku bwana, si ni privacy zako, hizo ni privacy zako.
Baadaye basi wewe malizana naye.
Tuondoke. Sasa ndo Mungu pap wamekuja wapo watu sita. Wamefika hapo wananinyosha nafanyaje?
Basi mimi nikushukuru bwana kwa time yako bwana Mwijaku, pole sana.
Ah, leo mmeniweza pumbavu.
Sisi tunatafuta maisha na maisha tunayatafuta hivi.
Mpumbavu umeyapata maisha. Pashikilia hapo mdogo wangu. Hapo kwa sababu kwa ujanja wangu wote. Ah, huku umekuja kivingine sana mdogo wangu. Mimi nikupongeze.
Nashukuru sana.
Wanasema mimi kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda ubunifu.
Yeah.
Na mimi mpaka unikamate kitu ufanye kazi.
Kabisa.
Yaani ufanye kazi sana kwa sababu mimi ni mjuaji wa vitu vingi sana. Ah, kwa hiyo mdogo wangu umenikamata. Shikeni la peleni.
Kwa kweli. Bwana Mwijaku amekamatika leo kwenye Hivi Ni Kweli, nembo wa mtaa Mo Town Sanya, sina hili wala lile, na leo nimemshika mwanangu Mwijaku. Wagwan Homeboy.
Ehe, Jumanne ijayo kwenye Hivi Ni Kweli.
Sasa hapo si unyama tu wanangu. Ngoja kwanza na kijasho hapa.
Mpe namba yako sasa hivi nitatuma hela.
Ah, huyo wenyewe mnaweza kuzitumia, mnaweza kufuta hapo mimi.
Ah, mwanangu nakutumia mbona hivyo tena?
Nisipate nije mimi nitume mwenyewe.
Mapato yakipatikana tunapata.
Oa bro mwenyewe naimba, nipe support mwanangu. Amini mimi naimba kweli, mwenyewe nipe support au nikuimbie kidogo.
Ah, huyu mwana anazingua huyu.
Wewe sio producer yake mwenyewe nyimbo umerekodi wewe au nikuimbie kidogo?
Sasa anaweza akatoka kule akasema aje kuimbua mpaka huku. Hapa akija mimi nitamzingua hapa.
Angalia namba sasa kaka, angalia namba. Mbona namba yenyewe hapa haionekani? Ah, ngoja kwanza nihakikishe.
Ah, sasa naenda kuhakikisha wapi?
Ngoja nihakikishe.
Akija mimi namzingua sana. Hapa atakuja kufanya fujo hapa, mimi nitakuja tulia tulia.
Abdi Shoes miguu mikali OG Shoes unapata kutoka pale kwa Abdi Sneaker mjini Kariakoo. So make sure unamcheki mwanangu Instagram anatumia Abdi Sneaker, au sio? Oscar Fashion, nguo kali za kijanja, unyama ni mwingi wanangu wa Mbeya City, Green City. Sogea pale kwa Oscar upate nguo kali za kijanja. Wagwan Homeboy behind the camera naitwa Chuma TZ, Chobi Dar es Salaam, Baba Nahia, Jaco, afu DJ Ali. Unyama ni mwingi sana. Homeboy Wagwan, mama anaitaka hiyo.